Naam, moja kwa moja nimkaribishe mgeni wangu ambaye ameweza kunitembelea katika studio siku ya leo. Atajitambulisha jina na tutaelekea kwenye ushuhuda. Nikuombe uweze kukaa kutulia kabisa kwa ajili ya kwenda nasi katika ushuhuda huu.
Kwa majina naitwa Zebedayo Gershon, jina maarufu la sasa hivi linalotumika Mfubusa Zebedayo Gershon. Namshukuru Mungu kwa kuwepo mahali hapa. Hii nimeitamania kwa muda mrefu sana, nikitamani nije nishuhudie ukuu wa Mungu, jinsi Mungu alivyonitendea hasa katika ujana wangu. Nakumbuka ilikuwa mwaka 1994 kwa mara ya kwanza kabisa kulitokea mkutano mkubwa. Ule mkutano umefanyika Kigoma, kijiji kimoja kinaitwa Kaseke. Tuliondoka pale kwa ajili ya kusikiliza ule mkutano. Kama ninavyosema, mkutano ulikuwa mkubwa. Uliendeshwa neno la Mungu, watu walishuhudia, lakini kitu kikubwa zaidi kilichonivutia ni pale walipofundisha semina ya vijana. Ile semina ya vijana ilianza mida ya saa 1 usiku mpaka saa 6. Niliipenda sana. Walifundisha mambo makubwa, hasa somo kuu ilikuwa ni namna gani kijana anaweza akampata mke. Maana Biblia inasema mke mwema hutoka kwa Mungu. Na mimi baada ya kuisikia ile semina nilivutiwa sana, nikatamani kuona Mungu ananitendea miujiza. Yaani nilitamani kuona Mungu ananipa mke ambaye nitasimama nishuhudie, watu waseme amina. Kuanzia muda ule nilianza kufunga maombi nikiwa ndani ya mkutano ule. Hata pindi tulipotoka kule nikaja nyumbani, niliendelea kuomba sana, namwambia Mungu anipe mke ambaye nitasimama nishuhudie, watu waseme amina. Imeendelea kuanzia mwaka 94, 95, 96 mpaka kufika 97, mwezi kama mwezi wa 10, ndo pale nilipoanza kuona dalili za kwamba Mungu anaweza akajibu maombi yangu. Nilikuwa tayari nipo Tabora, nimo ndani nimejifungia, nipo naomba. Nimeomba sana kwa muda mrefu. Usiku wa kama saa 11 kupo kuna kuchakucha, nilipatwa na njozi moja, yani kama sauti ilikuja inaniambia si muda mrefu Mungu atakutendea miujiza. Binafsi nilifurahi sana. Nilifurahi mpaka niliamka nikamshukuru Mungu. Nikajua tayari muda wangu wa kumpata mke sasa umefika. Niliamka asubuhi, nipo pale, nipo nje naendelea kufanya shughuli zangu za biashara. Wapangaji wenzangu waliniuliza, tunakuona leo na furaha kubwa, kuna nini? Niliwaambia kwa kweli kumetokea kitu ambacho mimi kimenifurahisha au kimenishangaza, kwa sababu imani yangu na wao ilikuwa tofauti, ilikuwa sio vyepesi kuambia habari ambazo nimezipata. Niliwaambia tu kwamba kuna kitu kimetokea huko nyumbani. Kitu gani waliniuliza? Nikaambia kuna binti kajifungua mtoto. Na mimi nina muda wa mwaka mmoja na miezi 5 nipo hapa Tabora, sijaenda nyumbani. Lakini yule binti alipoulizwa akaambiwa yule mtoto wa kwangu. Sasa kitu ambacho nimepigiwa simu naulizwa nimekosa majibu. Kwa ndo maana mnaniona nina furaha, nina furaha. Lakini kumbe ni kile nilichokipata kwamba si muda mrefu Mungu atakutendea miujiza. Wale wapangaji wenzangu waliniuliza, sasa mtoto utampa jina gani? Kwa kuwa usiku ule nilikuwa nimeshasema kwamba kwa kuwa Mungu ameahidi kwamba si muda mrefu atanitendea miujiza, usiku ule ule nilisema mtoto nitakayemzaa awe wa kiume awe wa kike nitampa miujiza. Hata wale wapangaji walivyoniuliza, nami niliwaambia mtoto ni miujiza. Walianza kuniita Baba Miu, Baba Miu, Baba Miu, Baba Miu. Hata sijui kitakachotokea. Imekuja kufika 1998 ndo baadaye nikatoka hapa Tabora kuelekea nyumbani Kigoma.
Kwa maana hiyo nyumbani ni Kigoma.
Nyumbani ni Kigoma. Baada ya kufika pale, nimetoka hapa Tabora, kuna binti nilikuwa naye kwa muda mrefu pale kanisani, tulikuwa tukihudumu pamoja, kufundisha watoto wa Sunday school, kufundisha kwaya. Yule nilihisi kwamba huenda ndo huyu Mungu amenipa. Kwa nilitoka Tabora nikijua kwamba naenda kwa ajili ya yule binti. Baada ya kufika pale, Kama kesho nilifika kama leo yake kesho, nikaoga vizuri, nikavaa vizuri, nikaenda kwa yule binti kwa maana ya kwenda kupeleka ujumbe wangu. Bahati nzuri binti nilimkuta. Baada ya kumkuta, yani dhamira ilishindwa kuongea kusudi langu lililonitoa Tabora mpaka kufika pale nyumbani kwao. Yani ilizimia kabisa. Baadaye tuliongea tu mambo mengine, nikawa nimeagana naye, nikarudi nyumbani. Lakini narudi nyumbani moyoni naumia kwa sababu nimetoka Tabora nikiwa na muda mfupi sana kwamba Kigoma nitakaa wiki moja nirudi kuendelea na biashara zangu. Lakini kusudio pale tayari limegoma. Nilifika nyumbani mida ya saa 1 jioni ya usiku, najifungia chumbani mwangu na kuanza kumuuliza Mungu, Mungu ulikwisha ahidi kwamba utanitendea miujiza. Sasa mbona leo mambo yameharibika? Mbona kusudio lako halijatimia? Mbona? Nilihoji vitu vingi sana mbele za Mungu. Mida ya saa 4 usiku nikiwa nimepiga magoti, niliona picha, yani ilikuja kama filamu kwenye skrini ya video. Nikamwona binti mmoja anapita machoni pangu, mkononi ameshika kitabu kimeandikwa neno, ambavyo vitabu hivyo viliwahi kutoka, vilikuwa na tumisalaba tudogo tudogo, ndio ameshikilia mkononi, ametoka kanisani. Kumuona yule binti, bahati nzuri namfahamu, nimetoka Tabora naenda Kigoma, najua yule binti tayari ni mwathirika, kwani alikuwa tayari alikwisha chumbiwa na kijana mmoja, ametolewa mahali, ndoa imefikia muda wa kutangazwa, wameshaiandikisha. Sasa bado siku 2-3 waitangaze Jumapili kwa mara ya kwanza. Baada ya mashemasi kumwambia hatuwezi kuitangaza bila kwenda kupima, walivyoenda kaonekana binti damu yake haieleweki, inachanganya. Yule kijana kaamua kuahirisha kumuoa, akachukua mwanamke mwingine. Mimi huyo ndiye nikamuona kwenye picha kama anatembea, ametoka kanisani anaenda nyumbani. Yaani pale pozi iliniishia kabisa, nguvu ya maombi ilikwisha. Nikawaza kama kweli shetani ndo kaniweza. Nimeomba siku zote hizi, leo shetani ndo anakuja kudaka saa hizi. Yaani pale nilifumba macho kwa muda, baadaye niliamua kufumbua macho. Hata amina sikusema. Baadaye nikatoka nje, wazazi wangu walikuwepo, wadogo zangu walikuwepo, hakuna yeyote niliyemwambia habari hii. Nilikaa kimya. Baada ya kukaa kimya, kama kesho yake kulikucha, moyoni nikasema sintoomba tena mpaka siku 3 zipite. Baada ya siku 3 nitafunga maombi ambayo yatakuwa maombi maalum mpaka Mungu atakaponijibu ombi langu. Kikubwa nahitaji mke. Kesho yake niliamka asubuhi naenda shamba. Tumefanya kazi mida ya saa 7. Dhamira roho ilianza kuniambia omba, omba. Mimi nilisema siombi. Niliendelea kuweka msimamo wangu. Ilipofika mida ya saa 11 niliugua ghafla. Hapo tayari tulikuwa tumerudi kutoka shamba. Niliugua ghafla, nikaona hapa hakuna cha ziada, bora niingie ndani niombe huu ugonjwa ambao umenikandamiza ghafla ili Mungu aniponye. Niliingia ndani, nilianza kuomba. Maombi ya kwanza ya kumshukuru Mungu na kujikabidhi mikononi mwa Mungu, badala ya kwenda kuliombea tatizo lile la ugonjwa, nilishtukia naomba Mungu atende miujiza ili anipe mke. Ghafla tu maombi yalibadilika ghafla, Mungu tenda miujiza. Niliendelea kuomba katika hali hiyo kwa muda, baadaye nikajigundua, mbona naombea tena hili wakati nimeingia ndani kwa ajili ya tatizo la magonjwa? Baadaye niliahirisha yale maombi. Baada ya kuahirisha, usiku uliingia nikalala. Baada ya kuwa nimelala, ilikuja ndoto nyingine inayofanana na ile ya kwanza niliyoipata, ambayo ilikuwa inasema hivi: ulimuomba Mungu akutendee miujiza. Ni miujiza gani unayoitaka isiyo kama hii? Baada ya kusikia hiyo sauti kwenye ndoto, niliamka nikamshukuru Mungu. Nilisema, Mungu, kama ni mapenzi yako naomba yatimizwe juu yangu, na kama sio mapenzi yako e Mungu, naomba kuanzia sasa nguvu za giza zishindwe na ziniache kabisa. Na kama ni mapenzi yako, naomba Hali hii iendelee kukua katika roho yangu, nijisikie kumpenda na kuondoa fikra zingine tofauti. Mungu, naomba unisaidie katika hayo. Nikamshukuru Mungu, nikaendelea kulala. Kesho yake asubuhi niliendelea kuwa nalo, wiki ya kwanza, wiki ya pili. Baadaye ile hali niliona inaendelea kukua katika maisha yangu na niliendelea kuomba zaidi. Baadaye niliamini kwamba huyu binti huenda ni mpango wa Mungu. Baada ya kusema tu kwamba huyu binti huenda ni mpango wa Mungu, usiku baada ya kuwa nimelala usiku, ndipo nilipoletewa picha, yani kumbukumbu ya kuanzia mwaka 94 mwezi wa 8 nilipokuwa kwenye ule mkutano mkubwa, yale niliyoyaomba, yani moja baada ya jingine mpaka kufikia muda huo nilikokuwa nimefika. Nilitoka pale, niliinuka, nilipiga magoti na kuanza kumshukuru Mungu na kumwambia Mungu aendelee kusimama na aendelee kunipigania, sasa ayaweke wazi ili yajulikane. Baada ya hapo, kesho yake yule binti nilimuona jioni ametoka kwenye mazoezi ya kwaya. Nilimuita. Baada ya kumuita nilimwambia, dada, nina haja na wewe. Aliniuliza haja gani? Nikamwambia nahitaji kufunga ndoa na wewe. Alishituka, aliguna. Hivi haya mambo unayoyasikia mitaani, haya mambo yanayovuma mitaani, wewe huyasikii? Nilimwambia nayasikia sana, hata kabla sijatoka Tabora nilijua kwamba wewe ni mwathirika, lakini leo nakwambia naomba nifunge ndoa na wewe. Alisema hili swala ni gumu sana, mimi nimekwisha kujiwekea malengo, miaka 7 ipite, hawa wanaonisema kwamba nimeathirika ili waone kwamba nitakuwa katika mazingira gani. Nikamwambia Mungu aliyekuumba na Mungu anayekufanya uwepo na uishi, huyo ndiye kanituma nije kwako, naomba unikubalie. Alikaa, alisimama, kainamisha kichwa chake, sijui alikuwa anawaza nini. Baadaye akasema majibu nitakupa kesho. Nikamwambia wasalimie nyumbani, mimi nikarudi nyumbani naye akaondoka kwao. Kesho yake mida ya jioni tulionana, akaniambia kwa kweli nimejaribu kuwashirikisha nyumbani wamekataa. Kamuuliza sababu gani? Sababu mama amekataa, imani yako na ya kwangu ni tofauti. Wewe ni kanisa lingine na mimi kanisa lingine, kwa mama hawezi. Nimwambia ni hilo tu, basi nenda. Mungu mwenyewe moyoni nisema nenda, Mungu mwenyewe atashughulika. Kama ni mapenzi ya Mungu utakubali, kama sio mapenzi ya Mungu basi ataishia hapo. Aliondoka na mimi. Baada ya kutoka pale nilirudi ndani, kajifungia chumbani mwangu, nikamuuliza Mungu, kama kweli ni mapenzi yako Mungu, hizi sababu zatoka wapi? Mbona zinakuja sababu ambazo ni za hapa tu duniani, sio misingi ya kiimani kama tunavyokuamini Mungu? Niliomba sana juu ya hayo mambo. Kesho yake mida ya jioni alipita tena anaita mdogo wangu wa kike. Baadaye alikuja ananiambia, alikuja mpaka nyumbani kwetu, ananiambia mama amekubali na kaka wote wamekubali. Baada ya kuyasema hayo, binafsi niliingia ndani kumshukuru Mungu kwamba Mungu, kumbe nimeamini kwamba ni mapenzi yako, na ndo kile nilichosema nahitaji nishuhudie watu mpaka waseme amina. Binafsi niliamini hivyo. Baada ya siku chache ndo nilipomchukua na kumpeleka hospitali ya wilaya Kasulu, hospitali moja inaitwa Mlimani, kule kwa ajili ya kwenda kupima, je, kile wanachokisema ni kweli? Kwa sababu nilikuwa nasikia mitaani, nilikuwa sijadhibitisha. Alikubali, tuliondoka mpaka pale Kasulu. Kufika Kasulu tuliingia chumba cha maabara, wakachukua damu wakapima. Baadaye walituita wote kwa pamoja, wanasema damu yangu mimi iko vizuri, lakini damu ya aliye mchumba wangu ambaye anategemea awe mke wangu walisema ina kasoro. Niliuliza kasoro gani? Hawakusema, isipokuwa walichoniambia walisema baada ya miezi 3 mnatakiwa mrudi. Tulifunga safari tukarudi kijijini. Baada ya hapo nilikaa siku 3, nilikamchukua nikampeleka hospitali ya mkoa Kigoma, hospitali ambayo inaitwa Maweni. Kufika pale tulipokelewa vizuri, wakatuchukua vipimo, wakapima. Baada ya kupima majibu yalikuja yale yale kama tuliyopata Kasulu. Nilipata shida sana. Niliendelea kumulilia Mungu na kumuuliza Mungu, kwa nini mchumba wangu inakuwa hali hii?
Kwa nini Mungu, kama kweli wewe ndo umemwandaa kwa ajili yangu, kwa nini iwe hivi? Niliendelea kuomba sana, lakini bila kupata majibu yoyote. Baadaye nilimuuliza binti, au kuna sababu yoyote ambayo unaweza ukaijua inaweza kusababisha haya? Binti alisema labda yawezekana kwa sababu baba hatuna maelewano mazuri na wala hatuongei na hatusaidii chochote. Baada ya kulisikia hili nilisema kweli yawezekana. Yawezekana baba amefanya hivi kwa kuwa hamna maelewano ili usitoke nyumbani kwenu. Mimi nilirudi ndani, nilichukua maombi ya siku 3 ya kufunga, sili, sinywi, sionji chochote kwa muda wa siku 3. Kilichotokea, yule baba aliugua ugonjwa wa ghafla wa kuharisha. Walimtoa pale na kumpeleka kituo cha afya ambacho kipo Katani, kutoka kijijini kwetu kwenda Katani. Alilazwa siku ya kwanza, ya pili. Baadaye nilipata taarifa kwamba yule baba ni mgonjwa kweli kweli, hajiwezi, wamempeleka ameshabadilika, yani sura sio tena ya utu, anaashiria kwamba muda wote anaweza kukata roho. Baadaye nilimuita yule binti nikamwambia, binti, kuna haja ya kwenda kumuona mzee. Binti alisema siwezi kwenda kwa sababu hatuna maelewano, pale atanidhalilisha mbele za watu kwenye hospitali za watu. Nilimwambia hapana, wewe usijali, twende. Baadaye alinikubalia, tukaenda mpaka pale kituo cha afya. Muda tunafika pale tulikuta tayari muda wa kuwaona wagonjwa umekwisha, hatuwezi tena kuingia. Lakini baada ya dokta kutuona, alitukaribisha vizuri na kuturuhusu tuingie kwenda kumuona yule mzee. Kufika mle tulimkuta mzee anaongezwa dilipu ya maji ya 21. Baada ya kufika aliinua uso wake akatuangalia. Baada ya kutuangalia alisema maneno, alisema kwanza alifurahi, baadaye akasema hivi kwa kweli alizungumza kwa lugha ya Kiha kwamba ndalimfuye ndayaze na abana banje. Kwa Kiswahili nilikuwa nimekufa bila kuongea na watoto wangu. Baada ya pale stori iliendelea vizuri bila shida, na muda tunaongea drip ya mwisho hiyo ya 21 ndio ilikuwa inaishilizia. Alimaliza tu kuweka ile drip iliisha moja kwa moja, yani ni mzima wa afya na kumruhusu moja kwa moja. Tukatoka naye kituo cha pale hospitalini kurudi nyumbani, tuliondoka wote. Pale nilijifunza kitu kimoja kwamba kumbe katika yote yale niliyokuwa nikiyaomba, nilikuwa nikiomba kwamba Mungu ajidhihirishe, adhihirishe kama kweli ni mapenzi yake. Pale Mungu alikuwa ananidhihirishia kwamba ndivyo ilivyo. Baada ya pale mimi niliamini kabisa kwamba haya ni mapenzi ya Mungu. Tulifika nyumbani, tayari mitaani yakaanza kujaa kwamba Mfubusa anamchumbia yule binti mwathirika. Kabla sijawaambia nyumbani kwangu, wazazi wangu walipata taarifa nje. Baba aliniita akaniuliza, mtoto wangu, nakupenda sana, wewe ndo mtoto wangu wa kwanza kwa watoto wa kiume. Hivi umezunguka, umeona huyu binti ndo unamuona awe mke wako? Hujui kama huyu binti amekwisha oza? Hujui kama ni mwathirika? Nilimwambia baba, unachokiongea ni kweli. Nimetoka Tabora, najua huyu mtu ni mwathirika. Lakini kilichotokea baba, ngoja nikushuhudie, nikueleze jinsi mambo yalivyokuwa. Nilimuhadisia mwanzo tulipoondoka kutoka nyumbani kwenda kwenye mkutano mkubwa, semina tuliyoipata, maombi niliyokuwa nikiomba kuanzia mwaka 94 mpaka kufika mwaka 97. Yote nikaweka pale, lakini baba hakuamini. Mama akauliza, hivi ni kweli? Nikamwambia mama, ni kweli, na si kwamba ni mimi, ni kitu nilikiomba kwa Mungu na Mungu ndivyo amejibu, na sina ujanja. Naombeni mniruhusu nifunge ndoa. Wazazi wangu walikataa. Nilijaribu kutoka pale kwenda kwa mchungaji wangu wa kanisa, nikamwambia mchungaji, naomba unifungie ndoa. Na yupi huyu ninayemsikia? Kasema ndio baba. Alisema siwezi. Baada ya hapo nilikuwa na marafiki wengi wapendwa niliokuwa nikifunga nao maombi, tunafanya shughuli kubwa za maombi. Yaani katika mambo mbalimbali tulikuwa tunashirikiana.
Nilimtembelea mmoja baada ya mwingine kutaka msaada wa maombi juu yao, kama ni nguvu za giza, ili wanisaidie katika maombi, hili liniepuke. Lakini sijui kama waliomba au hawakuomba, ila ilifika muda baada ya mchungaji kuwa nimembana sana nifungie ndoa, aliwaita wana maombi wote, akaita wazee wa kanisa, kabineti nzima ya kanisa ilikuja nyumbani. Ilikuta nipo napiga wimbo mmoja wa Ambwene wa radio cassette, ule unaosema majaribu ni mtaji. Walipofika walikaa wote tukasikiliza, kanda ikaisha. Ilivyoisha walisema tuna shida na wewe, tunaomba utusikilize. Tulikaa pale, mchungaji alianza kwa maombi, baadaye alianza kuuliza swali, hivi kijana wetu, we ni mtu muhimu sana kanisani, una mambo mengi, unafundisha vijana, unafundisha watoto, yani tunakutegemea, ni tegemezi. Leo inakuwaje uende kuchumbia binti ambaye unajua kabisa ni mwathirika? Pale wana maombi walikuwepo. Cha kwanza nilianza kuuliza mmoja mmoja, ndugu yangu, wewe nilikuja kwako nikakuhadisia yote, nikakuomba uniombee. Je, uliniombea? Ulipata jibu gani? Kila mmoja alisema kwa kweli sijaomba, kwa kweli sijaomba. Nikaenda kwa mwinjilisti nikamuuliza, na wewe nilikuja, ulipata jibu gani? Alikaa kimya, baadaye akasema kwa kweli sijaomba. Nikamwambia sasa, kama hamjaomba na leo mnaniletea ujumbe wa kusema kwamba nitii mawazo ya wazazi na mawazo yenu, samahani, si kwamba nitakuwa nimewadharau, ila ninachokisema kinatoka ndani ya moyo wangu na nimeomba mwenyewe. Nimefunga ahadi na Mungu wangu ninayemjua. Siwezi kuwasikiliza nyie isipokuwa nitaitii sauti ya Mungu na nitatii sauti ya Mungu, ila kwa nyie naombeni mnisamehe. Walichukia kupita kuchukia kwa kawaida, lakini pale wakati nayaongea hayo maneno waliendelea kushinikiza niache, niache. Niliwaambia ni kitu kisichowezekana, bora nife kuliko kuacha haya niliyoyaomba kwa muda mrefu. Niliomba Mungu anipe mke nitakayesimama nishuhudie watu mpaka waseme amina. Ndo haya, naombeni tu mnifungie ndoa, kama nikufa nife nimefunga ndoa, tofauti na kufa nikiwa nimetengwa. Walikataa. Niliwauliza swali, je, mtafurahi kusikia kijana wenu huko anakoishi anaishi katika mazingira machafu ya kunywa pombe, mzinzi, mwasharati, mvuta bangi na mambo kadha wa kadha? Walisema bora iwe hivyo na mtu awe salama. Pale baada ya kulipata hilo, ndipo tayari nilipopata jazba moyoni, nilichukia. Nilitoka pale, niliwaacha na kuingia ndani na kujifungia. Sikuomba. Muda ule nilianza kuvuta hisia, taswira. Nina miaka mingapi nipo sijaoa, sina mtoto yeyote hata wakubambikizwa, na muda mwingine wamesha tayari kunipa majina tofauti na majina yangu. Sasa pale ndo nikaanza kusema kama ndo hivi, haya yote yametokea kwa kuwa niliomba sana. Nimemwomba Mungu, lakini watu wamenikatalia. Kwa narudi Tabora, nitakachokifanya kitakuwa hicho. Hiyo ni hasira tayari imeingia, shetani amepata nafasi muda huo. Kesho yake niliamka asubuhi, naenda station, kata tiketi, panda treni, nikafika Tabora. Baada ya kuwa nimefika Tabora, nilikaa katika mazingira ya kutokuomba kwa muda wa mwezi mmoja. Baadaye ndani ya mwezi mmoja huo nilipata shida sana. Dhamira ilikuwa inaniuliza, utashuhudia nini? Utasema nini? Utashuhudia nini? Nilikonda, niliharibika kimazingira. Yupo kijana mmoja ambaye naishi naye hapa Tabora, aliniuliza swali, ndugu yangu, mbona saizi unaonekana upo katika mazingira ambayo sio, umekonda, umeisha, tatizo ni nini? Nilimwambia kwa kuwa umeniona, naomba baadaye nitakuja nyumbani kwako nikuhadisie.
Ilifika mida ya saa 1 jioni nilifunga kibanda changu cha duka, nilienda kwake, tuliongea, nilimhadisia history yote kama ilivyokuwa. Baadaye aliniambia, ndugu yangu, angalia usipingane na Roho Mtakatifu, usipingane na Mungu. Kama ulivyoomba Mungu hivi kakujibu. Baada ya kuyasema hayo, nilifurahi sana. Nilitoka pale kwake mida ya saa 6 usiku na kurudi nyumbani na kuanza maandalizi ya kwenda Kigoma kwa ajili ya kwenda kumchukua yule binti yule yule aliyeathirika. Na nilianza kama kesho yake, siku iliyofuata nilikata tiketi na kuondoka kwenda Kigoma. Baada ya kufika nyumbani nilimuita baba na mama, nikamwambia wazazi wangu nawapenda sana na nyie mnanipenda sana, lakini nilikuwa na 100% kwamba nitafunga ndoa kwa sababu vitu vyote vipo, lakini kwa hili baba, naombeni mnisamehe, hivi nimekuja kumchukua yule mama, yule binti, hivi nimekuja kuoa kabisa. Baba aliuliza, kabisa umeamua ufe? Nikamwambia baba, kama ni kufa acha nife, nimeamua, nimekuja kumchukua yule binti. Walilia machozi, walilia machozi. Wakati wanalia, rohoni lilikuja neno moja linasema, machozi wanayolia ni furaha ya baadaye. Niliwaacha, nikaenda kwa ndugu zangu, wadogo zangu wote, niliwaita kwa pamoja, nikamwambia nimekuwa nikiwahusia tuishi maisha mazuri ya kumpendeza Mungu na asiwepo mtu yoyote ambaye ataoa bila ndoa. Lakini naombeni sasa mniwe radhi, mnisamehe, sikupenda. Nilikuwa na 100% ya kufunga ndoa na nyie mnaona na mnajua, ila imefika muda nimekuja kumchukua yule binti. Kweli kaka? Niliwaambia ndio, kwa sababu nikawahadisia yote yaliyonipata kwa muda wa mwezi mmoja nilipokuwepo huko Tabora. Wadogo zangu walisema, kaka, tunakutakia kila laheri. Ndio nilipowatembelea jamaa zangu wale niliokuwa nao kwenye maombi, wote niliwapa taarifa. Baada ya kumaliza, nilienda kwa yule binti nikampa taarifa, binti akajiandaa, tukaondoka moja kwa moja mpaka Tabora. Tumefika Tabora tayari tukaanza maisha. Mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Nikasema sasa miezi mitatu ni vizuri twende tukapime, ili hata kama kuna namna yoyote tujue namna gani tutajilinda. Nilimchukua moja kwa moja na kumpeleka hospitali kituo cha, ilikuwa ni Angaza Milumbani kule. Baada ya kufika pale walitupima. Cha kwanza mke wangu tayari alikuwa ni mjamzito. Baada ya kufika pale walipima, wakatuita, wakatuambia hongereni, yaani hakuna tatizo lolote. Mimi niliguna kweli mmepima vizuri? Wakasema tunachokuambia ndo hicho. Wakauliza kwa nini umeguna na unauliza hilo swali? Nikamwambia mimi nimekuja kupima, najua mke wangu ni mwathirika, nimemuoa hali nikijua mke wangu ni mwathirika. Sasa wewe unaponiambia kwamba hana virusi nashindwa kuelewa. Akasema kweli tunaokueleza ndo huu, au ngoja turudie. Yule mtaalamu akarudia tena kupima. Akasema kama kipimo unavyokiona, kama angekuwa ana virusi hapa pangekuwa hivi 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 hivi. Pale sikuamini. Tulitoka nje, nikachukua taksi moja kwa moja tukaenda Kitete. Kitete tulifika, wakapima, majibu yakatokea yale yale. Na nikawahadisia tena jinsi ilivyokuwa. Wakasema kwa kweli mshukuru Mungu, basi mke wako ni mzima na hapa alipo ana ujauzito. Kwa kweli nilifurahi sana. Nilitoka Kitete na kuja nyumbani, yani nilikuwa siamini. Baada ya kufika niliwapigia simu nyumbani, jamani, mke wangu sio mwathirika, tumepima sio mwathirika. Hawakuamini. Watu walipata taarifa, na bahati nzuri tunaotoka nao, wapo watu wengi tunaotoka kijiji kimoja, wengi wanajua. Baada ya kusikia hizo taarifa walisema ngoja tuone, maana mwenye virusi anapokuwa amebeba ujauzito akijifungua mtoto hawezi kumaliza hata miezi 5.
au mwaka, lazima yule mtoto atakufa tu. Wanabaki wanasema, mimi binafsi moyoni najua, yani nasema asante Yesu, nilichokiomba kwako, naomba unipe mke nitakaye simama nishuhudie, watu waseme amina. Sasa kimetimia. Baadaye tumeendelea katika hali hiyo, mke wangu mimba iliendelea kukua mpaka ilipofika miezi 8 nilimchukua na kumpeleka Kigoma ili kwenda kuwadhibitishia, lakini bado watu hawakuamini. Baadaye tulirudi hapa Tabora. Baada ya kufika Tabora miezi 9 ilifika, mke wangu nilimpeleka Kitete, kaenda akajifungua mtoto wa kiume. Yule mtoto wa kiume nilimpa jina Miujiza. Tumeendelea, tumeendelea, tumeendelea. Baadaye mambo yakaendelea kuwa mazuri. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa yote aliyoyatenda katika maisha yangu, na nitazidi kumshukuru Mungu. Na niombe katika ushuhuda huu niombe nizungumze kitu kimoja. Unapokuwa ukimuomba Mungu kwamba Mungu akutendee kitu fulani, jua kabisa kwamba Mungu atatenda kulingana na jinsi ambavyo unaomba, lakini hawezi kukupa katika mazingira yale unayoyakusudia wewe. Lazima akupime imani yako, na pindi utakapokubali kuyatii na kufanya, hautopata shida yoyote. Mungu atajua namna gani atakavyokulinda na kukutunza katika maisha yale. Aliyesikia ushuhuda huu na Mungu ambariki.
Sawa. Hadi sasa mnaendelea vipi na maisha pamoja na huyo mke wako? Baada ya yote hayo, je, mlifanikiwa kufunga ndoa pengine?
Baada ya mke wangu kuwa naye kwa muda wa miaka 3, naye lilikuja tatizo lingine kwake la kumpima imani. Lile lilikuja, alishindwa kustahimili, alishindwa kuvumilia, pamoja na kujua kwamba yupo kwenye mchakato, mimi la kwangu limepita na yeye alipaswa alishinde. Ndani ya miaka 3 tuliyoishi, baadaye aliamua kutoka na kurudi nyumbani kwao. Baada ya kurudi nyumbani kwao, nilikuja kupata taarifa kwamba yule mchumba wake wa kwanza alikuwa amemtolea mahali, baadaye akamwacha akaoa mwanamke mwingine, baadaye ndo aliyekuja kumchukua, mpaka sasa ndo wanaendelea kuishi naye, ila mtoto bado ninaye hapa nyumbani kwangu.
Na pia nimeona kazi zako, na ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Tumeona kazi zako na nilitaka kufahamu, pengine pia na msikilizaji aweze kufahamu. Umeanza lini masuala ya kuimba?
Masuala ya kuimba nina muda mrefu, ingawa nilikuwa nikiimba nyimbo za kwaya, na baada ya kuimba nyimbo zile za kwaya nimeimba nyimbo kwaya mbalimbali, nimefundisha kwaya nyingi, na hata hapa Tabora baadhi wananifahamu. Baadaye ndo nikaona sasa nitengeneze nyimbo za kwangu, na lengo kubwa ilikuwa ni kwa ajili ya kutunza kumbukumbu za nyimbo zile ambazo nilikuwa nikiziona kwamba zitakuwa ni historia ya maisha yangu, hata baadaye nitakuwa nikiziimba na nakumbuka yale yaliyotokea. Ila baada ya watu kuzisikia sikia sehemu mbalimbali, walitamani sana kwamba sasa niziweke hadharani, watu ujumbe uwafikie watu mbalimbali. Kuna baadhi watu wanaweza wakajifunza, wengine wakapona, wengine yani ikawa katika hali hiyo. Kwa hiyo nina muda katika hali hii ya uimbaji.
Na una albamu ama ni baadhi ya nyimbo?
Album bado sijaitimiza, ila ni baadhi ya nyimbo nikiziunganisha zote zitaenea album. Ila bado ni baadhi ya nyimbo ambazo nazichagua chagua.
Na ni wimbo gani ambao unakugusa sana kati ya hizi nyimbo ambazo pia zimeweza kutufikia hapa japo tuweze kusikia?
Katika nyimbo ambazo naona zinanisisimua hata ninapokuwa nikiimba, inanipeleka vizuri, upo wimbo mmoja ambao ni imani, yani unazungumzia habari ya imani ambao ni historia ya maisha yangu kama nilivyoshuhudia ushuhuda huu. Huu niliweka kwenye wimbo ili nisije nikasahau. Kwa huu huwaga naupenda sana kuliko nyimbo zingine zote.
Unaitwa wimbo gani?
Unaitwa Mapito Yaliyonipata Katika Ujana Wangu.
Huu wimbo huaga nikiuimba najisikia nakumbuka yale ambayo niliahidiana na Mungu, sasa Mungu alienda kuyatimiza.
Sawa. Pengine sasa una mpango gani kuhusiana na huduma hii ya uimbaji? Uliimba kwa ajili tu ya mapito yako kama hivyo na wimbo na baadhi ya vitu hivyo, ama ni kweli una huduma ya kuendelea kuimba?
Mpaka saizi nimekwisha tengeneza nyimbo nyingi, ingawa awali ilikuwa ni kwa ajili ya huduma, kwamba iwe kwa ajili yangu na watu wengine waliopo karibu yangu, ila baada ya hapo niliendelea sasa kuimba na kutunga nyimbo mbalimbali, na zipo nyingi tu mpaka sasa naendelea na huduma hiyo, na nitaendelea na kuendelea na kuendelea katika huduma hii ya uimbaji.
Sawa, turejee kwenye ushuhuda wako. Pengine una kipi cha kueleza kupitia ushuhuda wako? Kitu gani hasa ambacho unategemea ama unatamani yule ambaye anakusikia aweze kukipata kutoka kwako kuhusiana na ushuhuda?
Asante sana ndugu mtangazaji. Yaani kulingana na ushuhuda wangu, kitu ambacho naomba niwaeleze hasa wana maombi ambao wanaomba kupita kuomba kwa kawaida, wanaomba Mungu awatendee mambo makubwa. Unapokuwa unaanza maombi, jua unatengeneza mawasiliano kati ya wewe na Mungu wako, na ujue imani yako na imani ya mtu mwingine viko tofauti, haviendani. Hivyo utakapoanza kumuomba Mungu, aidha kumwambia Mungu kile unachotaka Mungu akufanyie, Mungu atakufanyia. Cha kujihadhari, usije ukasikiliza mawazo ya watu wengine ambao hawajui ulifunga nini agano lako na Mungu. Watakupangua na kukutoa kwenye mstari wa imani yako. Hivyo unapoomba, simama wewe kama wewe, kubali chochote kitakachotokea maadamu unamshirikisha Mungu, na Mungu aende atende. Usiteteleke na wala usije ukapata shida yoyote mpendwa.
Na pengine kwa sasa unaweza ukatueleza, tueleze kwa sasa unaendeleaje, unajihusisha na nini na unapatikana wapi?
Kwa sasa najihusisha na huduma ya Mungu, ni mwana maombi mzuri na ni mwimbaji mzuri na ni mshauri mzuri, na kuna mambo mengi tu ninayoyafanya katika huduma ya Mungu, mengi na makubwa mno. Na ninakopatikana, napatikana Bomba Mzinga.
Na unasali kanisa gani?
Kwa sasa nasali kanisa moja inaitwa Five Point ambalo lipo Kidatu, nguzo ya 5, maeneo ya Shimo la Mchanga. Ila kwa sasa ninafanya huduma hapo hapo nyumbani, ndo ninapofanyia, ndo ninaposali na huduma zote, au wanaokuja wanakuja kwa ajili ya huduma, niko hapo hapo nyumbani hapo Bomba Mzinga. Ila kule Kidatu ndo makao makuu ya kanisa na huduma zote kubwa kubwa zote zinapatikana kule.
Uliokoka lini?
Niseme historia yangu, nimezaliwa katika nyumba ya Wakristo, lakini nilikuwa simjui Mungu nilipoanza darasa la kwanza mpaka darasa la saba mpaka kufika mwaka huo wa 94. Kwa mkutano huo wa mwaka 94 ndio nasema nilimpokea Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Huo mwaka wa 94 mpaka leo naendelea katika kulisukuma gurudumu la Yesu Kristo, gurudumu la Mungu.
Sawa, kwa yule ambaye atakuhitaji basi mimi nikupatie nafasi ya kuweza kutupatia mawasiliano yako.
Asante sana. Mawasiliano yangu nianzane na Airtel 0789 91 17 93, 0789 91 17 93. Hiyo namba ya Airtel. Voda 0753 14 59 93, 0753 14 59 93.
Naam, huo ndio ushuhuda wa kwake ndugu yetu hapa Mfumusa Zebedayo Ametueleza mengi mengi, bila shaka utakuwa umebarikiwa sana sana na kile ambacho ameweza kutusimulia katika ushuhuda huo. Nitoe wito tu kwa wewe ambaye unatamani pia kuweza kutoa ushuhuda, karibu sana sana katika studio zetu. Njoo uweze kutoa ushuhuda wako, tutakupatia nafasi na uweze kuwabariki watu wengi zaidi. Kwa leo tunakuwa tumeishia hapo. Nikushukuru sana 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 wewe ambaye tumeweza kukaa wote tangu nianze kipindi hadi sasa ambapo nakuwa nimefika tamati ya kipindi hiki. Na wakati huu ambapo tunaelekea mwisho kabisa ushuhuda huu, ni kupatie burudani ya wimbo na kuacha na wimbo kutoka kwake huyu huyu ndugu yetu aliyeweza kutuletea ushuhuda katika siku ya leo, anajulikana kama Bwana Zebedayo, aweze kutupatia wimbo wake mwingine hapa ambao unapatikana kati ya zile nyimbo ambazo aliwahi kutufikishia hapa. Wimbo huu hapa ukubariki sana na nikutakie siku njema. Mimi ni Jacktan Msafiri, mtoto wa mwalimu Bebe Binticha.
Mapito yaliyonipata katika ujana wangu mimi, hata kweli ni magumu, tena hayasemeki. Katika kuoa kwangu nilimwomba Mungu ahusike, ndipo yeye kanionyesha mke aliyeathirika. Mama yangu alilia, baba yangu kasononeka juu ya kijana wao. Walijua sasa nakufa tena kwa ukimwi. Ndugu zangu walilia, jamaa yote walishangazwa juu ya maamuzi hayo. Hawakujua kuwa ni mpango wake Mungu mwenyewe. Baada ya hayo yote, ndugu na jamaa waliketi, wakaanza kuniambia mimi niache kabisa, na mimi niliwaambia kama Mungu amesema nitaacha, isipokuwa kwa mawazo yenu siwezi acha kabisa.
Siku tukaamua kuoana, jamii yote ilinidharau. Mungu akanipa mtoto wa kwanza wa kiume. Baada ya hayo yote, jamii yote ilishangazwa matendo makuu ya Mungu aliyoyatenda Bwana Yesu juu ya maisha yangu. Oh, ndugu zangu wapendwa wa Mungu, majaribu hutokea pale unapokuwa unamwamini Mungu. Jaribu hilo hupitia katika watu unaowaamini, tena watu walio karibu na wewe, watu unaofanya nao maombi. Hao ndio wa kwanza kukatisha tamaa. Ndugu yangu, usije ukakata tamaa. Kumbuka agano uliloagana na Mungu wako, yaani ahadi ulizoahidiana na Mungu katika maisha yako, na usije ukapingana na Roho Mtakatifu, mpendwa wa Mungu. Amen. Ndugu yangu, unapoamua mambo yako mshirikishe Mungu. Tambua makwazo ni lazima ili upate shindwa. Jambo moja zingatia, kile umuombacho Bwana Mungu ndicho hicho Mungu atakupa, tena kwa imani. Wewe baba usikate tamaa, wewe mama usikate tamaa juu ya matatizo uliyonayo. Jua Mungu hajakuacha, bado yu pamoja nawe. We kaka, shida ulizo nazo, we dada, shida ulizo nazo, mwachie mwenyewe aliyekuumba. Usiwaze kujipa sumu, Mungu yu pamoja nawe. We baba, shida ulizo nazo, wewe mama, shida ulizo nazo, mwachie mwenyewe aliyekuumba. Usiwaze kujipa sumu, Mungu yu pamoja nawe. Oh, ndugu yangu, unapoona umezidiwa na matatizo, unapoona hauna pa kukimbilia, mawazo yanakuwa mengi mno, shetani anakuletea misukosuko mikubwa. Usije ukawaza kujipa sumu, usije ukawaza kuikimbia familia. Ndugu yangu, endelea kumlilia Mungu, kwani yeye ndiye mwanzo na mwisho, yeye ndiye mwisho wa mambo yote. Mwachie mwenyewe, yeye ndiye anayejua pumzi yako jinsi unavyopumua, na yeye ndiye anayejua tembea yako. Oh, mpendwa wa Mungu, usikate tamaa, usikate tamaa, usije ukakata tamaa. Mwachie Yesu Kristo, mwachie yeye mwenyewe, mwachie mwenyewe Yesu peke yake.
Katika mambo yote. Oh, hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Oh, Yesu. Okoa taifa lako Mungu. Okoa wana wako Mungu. Hallelujah.